Oscar, my brother, kwema?
Bana vipi?
Poa poa asi.
Mambo matano yani.
Usiku huu
Usiku wa mambo matano.
ngoma mpya inasikika sasa hivi.
Mara ya mwisho hizi tano nazikumbuka ni temu ambayo mnyama Simba alimfunga Yanga pale kwa Mkapa, zamani ikiitwa Uwanja wa Taifa. Ilikuwa ni mambo matano pia ambayo kiganja, mkono wa nyani, gwara na vyovyote vile ambavyo unaweza ukaita, lakini kwa mara ya pili imekuwa ni mambo matano kutoka kwa Lady Jaydee. Naam.
Kiasi gani ulikuwa kwanza excited kusubiri haya mambo matano kuyashuhudia, na sasa hivi tayari ushaanza kupata moja baada ya jingine. Tuzungumzie hamu yako ilikuwaje kuyafahamu haya mambo matano kwa watu?
Leo mimi surprise kubwa ilikuwa ni video. Video ndio kitu kilikuwa kipya kwangu kwa sababu nilipata privilege kidogo. Jaydee ni rafiki yangu. Kwa hiyo hii ngoma mpya ya Mambo Matano ni ngoma ambayo mimi naifahamu karibu miezi miwili ya nyuma. Kwa hiyo nilishaisikiliza sana. Siku ya kwanza wakati ananisikilizisha audio ndio tuliipiga usiku kucha mpaka asubuhi ambako tumeachana. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo kali. Kuna kazi kubwa sana karibu kwenye kila kitu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Jaydee ni moja kati ya wanamuziki ambao tumekuwa nao hapa nchini ambao wana uwezo mkubwa wa kucross kutoka kwenye kizazi kimoja kuelekea kwenye kizazi kingine, na ukisikiliza Mambo Matano ndio utajua kwa kiasi gani Lady Jaydee anajaribu kubadilika na kuwaletea kizazi hiki hitaji lao la moyo.
Tukizungumzia kwenye hii ngoma ambayo tumeitazama pamoja kuisikiliza, wakati mna preview audio miezi miwili iliyopita, kitu gani hasa Lady Jaydee alikuwa anakizungumza?
Alivyoigonga kwa mara ya kwanza ilikuwa ni time ambayo mimi kama nimetoka kuachana na girlfriend wangu. Kwa hiyo nikamwambia hivi, Jaydee, umeamua kweli kwa makusudi kwenda kuzungumza habari za mimi na ex wangu? Akaniambia, wewe Oscar vipi bwana, watu wanaachwa kila siku yani. Na kama una date wadada wa Arusha na Moshi, moja kati ya sifa yao kubwa bwana, hawa wakikuacha huwa hawalii yani. Yaani wenyewe mwendo unaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma nzuri, tulikuwa tunajaribu kutaniana, yani huyu ni ex wa nani ambaye saizi inabidi apigwe na mambo matano. Hakuna anayerudi mateka. Hapa niliko nina amani na enjoy, unanielewa? Vipi mnamuona huko ex anajikongoja doze doze, unanielewa, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya ngoma nzuri kwa sababu zinaimba maisha yetu halisi. Tuna watu wachache sana duniani ambao hawana ex boyfriends, ex girlfriends, unanielewa? Watu ambao walikutana na mpenzi wake wa kwanza tunakuwa na ex. Alafu kuna sisi ambao yani kuna ma ex kama lori mbili hivi yani ambazo zimejaa. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya nyimbo ambayo inahusu maisha yetu wote, yani karibu nadhani 95% kila mtu ana ex girlfriend au boyfriend huko nyuma. Kwa hiyo hii ni ngoma yetu, inabidi tuishi nayo.
Imetoka katika kipindi ambacho ngoma nyingi za mapiano zinafanya vizuri. Kwa namna ambavyo umeusikiliza wimbo, natamani nisikie maneno yako ambayo yatakuwa ni ya, inawezekana sio share haya, ila ni ya utabiri. Unautabiria makubwa kiasi gani au unauona katika level za aina gani wimbo?
Tumekuwa na shida kubwa moja tu kwenye Bongo Flava yetu na hasa ya siku hizi. Kuna issue ya mapenzi na kuna issue ya ngono. So tumekuwa na mziki mwingi ambao unazungumza na kusifia sana ngono kuliko mapenzi yenyewe, ama ya kuachana au ya kupatana. Kwa hiyo ukifanya mziki mzuri katikati ya kitu chochote, kitu kizuri kitabaki kuwa kitu kizuri tu. Wakati natoka album ya Alikiba, kulikuwa kuna nyimbo nyingi sana mle, ngoma nyingi sana nzuri na za kukimbia. Of course kulikuwa na mapiano, lakini kulikuwa na midundo mingi sana ya kukimbia. Lakini kutoka kwenye ile album, kama unaniuliza mimi, nyimbo bora kuliko zote ni Utu. Utu ni pure Bongo Flava, iko slow, inasikilizika na ikaenda mjini, unanielewa? So mi nafikiri issue sio amapiano, issue ni mziki mzuri kutoka kwa Lady Jaydee. Na Lady Jaydee atabaki tu kuwa Lady Jaydee. Nadhani siku asipokuwepo ndio watu wengi watakuja ku appreciate. Yuko kwenye level nyingine. Kuna kila mtu anaishi kwenye zama zake, kuna vijana wapya wanakuja.
na hasa wadada, na wanafanya vizuri kwa time ya kwao, kwa audience ya kwao. So kuna Lady Jaydee ambaye anaweza akayaimba mapenzi ama ya kufurahisha au ya kukera kwenye style na maneno ambayo yanauvika nguo sana. Muziki wake unaweza ukasikiliza mbele ya baba, mbele ya mama. So kwa audience tulionayo, kwa Watanzania tuliokuwa nayo, Mambo Matano ni muda muafaka kabisa kwenda kwa vijana. Ama piano itaendelea kuwepo na inafanya vizuri, itadunda tu, na Mambo Matano yatabaki pale pale. Watu ambao wanapenda kusikiliza mziki mzuri, mziki wenye heshima, wenye culture ya kwetu na vitu kama hivyo, watasupport. Nafikiri Mambo Matano imekuja maalum kwa ajili yao.
Umekuwa karibu na Lady Jaydee na ni rafiki yako kwa muda mrefu. Mimi natamani kusikia mkiwa mnazungumza, akizungumza au ukitaja neno muziki, kitu gani hasa huwa anakizungumza, kwa sababu ni career ambayo ameishi mpaka sasa kwa miaka 20 ni muda sana.
Kwa bahati mbaya sana mimi sifahamu mziki. Mimi napenda Bongo Flava, lakini sifahamu muziki, sina utaalamu nao. Kwa bahati mbaya ya pili, mimi napenda mpira. Lady Jaydee hapendi mpira, yani hana utaalamu nao. Kwa hiyo vikao vingi vya mimi na Lady Jaydee ni kuzungumza maisha, unajua, na ku have fun. Sisi tunakutana mara nyingi, tukae tuzungumze kuhusiana na maisha, tu enjoy maisha, tufurahi. Hivi ndio vitu ambavyo vinatukutanisha mara kwa mara. Kwa hiyo vikao vingi vya mimi na Lady Jaydee haviwezi kuhusu soka wala haviwezi kuhusu muziki. Anachoweza kufanya, kwa sababu anajua mimi napenda Bongo Flava na anajua mimi naweza nikasikiliza muziki na nikamwambia hii ngoma inaweza kusogea. Kwa hiyo akitoa nyimbo mpya kabla haijatoka kwenye public, tukikutana ataniambia Oscar na muziki mpya, hebu njoo usikilize hapa. Naweza nikasikiliza nikamwambia nadhani hii ni ngoma nzuri. Anaweza kaniambia no no no, unajua Oscar umependa hii kwa sababu yeye ndio mtaalamu, inabidi mimi nimsikilize. Kwa hiyo hatuzungumzi yani kwenye mimi na yeye tunaweza tukakutana kila siku, lakini we don't talk about music, we don't talk about football, kwa sababu mimi napenda mpira, yeye anapenda muziki na kuujua. Mimi napenda Bongo Flava, lakini sijui Bongo Flava, yeye anaijua. Mimi napenda mpira na naujua mpira, and she doesn't know football. Kwa hiyo atakaa tu atakwambia, ah, mimi Yanga, mimi napenda Chelsea, unaona, lakini si mtu ambaye ana details za Yanga au za Chelsea, no, lakini ana mapenzi na hivyo vitu kama ambavyo mimi napenzi na Bongo Flava, mapenzi na Bongo Flava, lakini mimi sio mtaalamu wa Bongo Flava. We don't talk about music at all.
Kwa uandishi wako ule wa Instagram ambao umekuwa ukiwafurahisha baadhi ya mashabiki, lakini kwa wakati huo huo pia kuna wengine wanakuwa na hisia tofauti. Unaweza kusema kitu gani kwenye uandishi wako ule ule kuhusiana na Mambo Matano kuhusu Lady Jaydee?
Mambo matano kuhusiana na Lady Jaydee kwenye football ni kama nilivyotangulia kusema. Mimi nikizisikia tano huwa nawaza ni Simba, Kamkanda, Yanga. Yaani kila nikisikia mambo matano. Kwa hiyo mara ya kwanza wakati ananiambia na mambo matano, nikamuuliza mambo gani tena? Ni ile ile ya Simba kumfunga Yanga? Akaniambia hapana, hii ni ngoma mpya. Kwa hiyo nikakaa nikasikiliza, nikasema yes. Mtu anaweza akaachwa, ex akabakia na akaambiwa mambo matano, yani kwa maana shika adabu. Mstari inabidi tuchore hapa. Haya mambo matano, likiachwa jambo la kwanza unasogea kule, likiachwa jambo la pili unasogea kule. Ile mtaani watu wanasema bwana hii shughuli imemalizika hii, nenda kafanye shughuli nyingine. Hapa nilipo na furahi na enjoy, huko kurudi mateka long time. Unajua kuna watu wale wametengeneza mazingira kwenye mahusiano like mkiachana, unajua utanikumbuka sijui na nini, we mzazi wangu, tukimalizana hiyo imeisha, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiachana na mtu yoyote ukiona anakusumbua, mwambie kuna mambo haya. Mwambie kuna mambo matano ya Lady Jaydee, ndio dedication ambayo nimekupa. Kaa kwa kutulia, kula chuma hicho cha mambo matano.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.